Farmers in Kwale County have received training on organic farming using natural methods of fertilizers to fight plant diseases. Now, the type of farming is being practiced in Matuga, Msambweni and Lungalunga, targeting young people, encouraging them to embrace sustainable agricultural technologies with the objectives of addressing lack of employment and strengthening food security.
Ukulima ambao tunaweka kwa mafunzo haya ni kwanza tupate chakula, alafu baada ya kupata chakula tuwe na fedha mfukoni, na wakati tumepata fedha tutakuwa na njia za kujikimu katika maisha. Ukulima wa kitambo ulikuwa unatumia nguvu nyingi, lakini ingawaje wakati huo mashamba yao yalikuwa na rutuba ya kutosha. Ukulima wa sasa mashamba yetu hayana rutuba.
Pia ile mbolea ambayo iko pale ndani, wakati tunatengeneza tunaweka mbolea ambayo inatokana na majani pamoja na vinyesi kutoka kwa mifugo, mbolea asilia ambayo ina madhara kwa mchanga, ili pia iweze kupatia mimea rutuba ambayo inahitajika na kusaidia mmea kushikilia maji.
Na tofauti kwa sababu kama ni maji kama ni mboga kama vile tunapanda sehemu ndogo, lakini utapata mavuno mengi. Kwa mfano utachimba shimo na utapanda miche yako mingi yenyewe ya mboga, alafu pia inakuwa na maji muda mrefu.
Kuwafundisha vijana mbinu mbalimbali, teknolojia mzuri ambazo zinastahimili katika maeneo kama haya, tunaweza kuzalisha chakula ambacho ni bora. Vijana wakifanyia pamoja, wakijiunga kwa vikundi, wataweza kuzalisha vyakula vingi. Na
More than 561 houses in Uasin Gishu County are set to be connected to electricity within the next